Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar muqawwir al-layli ala an-nahari tadhkiratan li ulil qulubi wal absar wa tabsiratan li dhawil albabi wal i'tibar wa ayqadha man istafahu fawazadahum fi hadhihi ad-dar wa shaghalahum bimuraqabatihi wa idamatihi al-afkar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani za ziada zimwendee profesa wa ulimwengu, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa hakika kwa jina langu nafahamika kwa Hussein J. Misigaro, ama kirefu chake Hussein Juma Misigaro. Ni tabibu ambaye naitibu maradhi kwa tiba asili, bimaana natumia mitishamba kwa kutibia maradhi kwa wanadamu. Lakini pia ni maradhi mengi sana ninayotibia kwa kutumia mitishamba. Sasa leo ndugu yenu nimependa niwafahamisheni, niwajulisheni ile tiba ambayo inayosumbua dada zetu, mama zetu, ndugu zetu, wake zetu. Basi mimi Ustadhi Misigaro, alhamdulillah, Allah amenijalia na kuniwezesha, basi naitibu katika hali ya uzuri tena ya kujinafasi. Nisikilize ndugu yangu uweze kustafidi kupata faida juu ya hili nililoweza kupanga kukufikishia. Ni tatizo gani? Ni tatizo ambalo linalowasibu mama zetu kama jinsi nilivyoelezea pamoja na wake zetu, la chango la uzazi, aidha chango la kike. Kawaida chango huwa linawasumbua sana mama zetu chini ya kitovu, lakini hili chango tunalolielezea leo, yani kwa staili yoyote ya namna ya chango inawezekana mtu kusumbuliwa na chango kwa mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu huwa kuna wanawake anakuzungumzia na kwambia imefikia wakati kwa sasa tumbo lote linauma, tena imefikia wakati mpaka mbavu zinabana. Lakini hiyo ni staili ya chango. Lakini si hivyo tu, inafikia wakati sasa chango upelekea mpaka kupishana, aidha kuvurugika kwa period, aidha hedhi inasumbua. Sasa mimi niseme kwamba nitazungumzia kwa pamoja, kwa umoja wa chango, kwamba kwa namna vyovyote utakavyokuwa umenifuata, aidha umenifika kwa kusumbuliwa na chango, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupatia mti wa asili. Ndugu yangu, utashangaa lakini utafurahi tena sana, niseme sana. Ni mti ambao baridi, ni mti ambao hauhangaiki, ni mti ambao huendelei kuteseka kwa kusumbuliwa na chango. Ni mti gani? Sisi kwetu watu tunauita ni mti wa mtenesi. Yaani mti jina lake unaitwa mti wa mtenesi. Sasa huu mti ukinifika mimi Ustadhi J Hussein Misigaro, aidha Hussein J Misigaro, basi nakupatia mti huo, nakuelekeza namna ya kwenda kuutumia nyumbani. Wallahi utasema Misigaro ulikuwa wapi? Kwa nini? Kwa sababu na nukuu nukta nilizoweza kutamkiwa tangu awali. Niliweza kuulizwa na wengi miongoni mwa watu ambao walikuwa wenye kusumbuliwa na chango, Ustadhi Misigaro, hizi tiba ni kwa nini ulikuwa hujaanza kuzielezea? Mimi nauliza kwa nini? Asema tumeona matunda, manufaa makubwa mengi tumeyapata, na alhamdulillah, Allah akujaalie umri mrefu, lakini pia akujaalie kuendelea kututibia. Na mara nyingi huwa nasema endelea kunifuatilia katika klipu zangu, basi utapata faida sana, kwa sababu mara nyingi huwa napenda sana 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 baadhi ya tiba kuzielezea ili na wewe uweze kujitibia. Yani nina staili ambayo naweza kukuelezea, tafuta dawa kadhaa, dawa kadhaa, dawa kadhaa, basi ukizitafuta ukijitibia, alhamdulillah unakuwa ni mwenye kuipukana na wewe. Kwa mfano, niliwahi kuelezea jinsi gani ya kujitibia pumu na watu wananipigia simu kunishukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa huwa kuna maradhi ambayo najitolea kama sadaka yangu, lakini mathalan matatizo kama haya Kwa kuwa ni watu wengi wanakuwa wamehangaika, wamesumbuka, wametaabika. Matabibu wengi wananielezea kwamba wamewafika, lakini zile asbabu, siwezi kusema si tiba, hapana, lakini bado Mwenyezi Mungu anakuwa bado hajajaalia wao kuondokewa na tatizo la chango. Basi ukinifika mimi nakupatia mti mmoja tu. Basi nikikupatia huo mti nikakupa maelekezo jinsi gani ya kwenda kujitibia, basi ukienda kuchemsha dawa hiyo ukatumia, basi habari ya chango na wewe imekwisha. Mimi niseme kwamba tosheka na hilo. Ebu tumia muda huo na nafasi hiyo, nifike mimi Ustadhi Misigaro kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili iwe upate tiba asili, mti shamba ambao ni mti mmoja tu wa kukuondoshea hiyo sababu ya kusumbuliwa na chango. Mimi napatikanika Buza Abiola. Napatikanika Buza Abiola. Ukifika pale nipigie kwa simu zifuatazo: 0719 87 88 30, ama nambari nyingine ni 0757 60 77 12. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.